Ni siku ya saba tena, tarehe 12 ni siku ya saba katika maombi yetu ya siku 21. Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa letu. Hatuchoki kumwambia Bwana atende kwa ajili ya taifa letu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa, tunaombea Tanzania. Andiko nanga inatoka katika kitabu cha Isaya 28 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, na agano lenu linaagana na mauti itabadilika tena, na mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lililofikirialo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyaga nalo. Tunaenda kuomba Mungu kwa ajili ya ombi linalosema, kwa damu ya Yesu tunaenda kubadilisha kila agano la mauti ambalo viongozi wa Tanzania waliingia pasipo kujua, na kutangaza uzima wa damu ya Yesu ili aweze kuongoza nchi hii kwa utukufu wa agano la kusudi lao. Bwana asifiwe sana. Tunaenda mbele za Mungu kumwambia Bwana kupitia ile andiko nanga katika kitabu cha Isaya ya kwamba agano hakitakuwa na mauti, kwa sababu sisi tumesimama kama wana CRC, tunaenda kufutilia kila agano, kila mauti haitakuwa katika nchi yetu, hata kama kuna agano iliyopita, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunalimidi jina lako, tunakutukuza Bwana majeshi. Baba, asante. Umeketi katika kiti cha enzi, kila mapatano ya mauti na kila fikra chafu tumesimama, maana wewe ndo jina kuu, jina linalopita majina, jina lako, jina linalobadilisha mauti. Haijalishi kuna viongozi wa Tanzania walioingia magano pasipo kujua. Sisi tumekuja tukiungama kama kanisa, kama wana maombi kwa siku hiyo, siku 21. Baba, tunalimidi jina lako na kulitukuza jina lako. Tunalibadilisha mauti hii likarejea kwa utukufu kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uweza yote. Naibadilisha kwa damu ya Yesu Kristo kila agano, kila mapatano ya kipepo, kila agano la kuzimu, huwa amechinja, huwa ameua kutumia damu ya watu. Sisi tunafuta kila agano kupitia damu ya Yesu. Kila kiongozi kwa kujua wameingia maagano kwa kujua, lakini sisi tumesimama kutangaza uzima kwa damu ya Yesu. Mungu, tunaliita jina lako, tunaliita jina lako jioni ya leo. Maombi haya Bwana akamwambia baraka, maombi haya Bwana ikabadilisha nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Tuweze kuona utukufu, tuweze kuona utukufu wa jina lako likienea katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Na ibadilisha, hakuna pigo, hakuna pigo la kuzimu, hakuna mauti kwa jina la Yesu Kristo katika nchi yetu. Tunasimama kila agano na ibadilisha kwa damu ya Yesu, na ibadilisha kwa damu ya Yesu na kulipitisha jina la Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, jina la Yesu ina nguvu. Na ibadilishe jioni ya leo kila kusudi raka pa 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 rikarabose tekerebosaka kwa jina la Yesu Kristo. Nairejesha, naibadilisha Bwana ili ombi kuwa utukufu kwa agano lako na kusudi lako liweze kutimia katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Nalimidi jina lako jioni ya leo Bwana. Rakarababaseke robo shakarababasika rabashenerebosika rabashakarabasika robo shanarababasika kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kumhimiza Bwana, endelea kuita Roho Mtakatifu, endelea kumwambia Bwana tunapoingia maombi haya pasipo hakuna mauti, naibadilisha, tunakamiza kabisa, naita damu ya Yesu iweze kabisa kuitakasa na kuibadilisha, na utukufu wa jina la Yesu liweze kuendelea katika nchi yetu. Raka papa, tunatubu Bwana, kama kuna wazee, kama kuna mababu, kama kuna watu viongozi wa nchi hii ambaye aliingia maagano ya kipepo, Freemason, majenti ya kuzimu, kila aina, waganga, akaenda kuchanjwa ili wapate kura na wakapata kibali. Sisi tunaibadilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Rakapapapasete katika jina la Yesu Kristo. Raboshatarababoseke katika jina la Yesu Kristo. Raba shakarababaseke. Hakuna kitu, hakuna kitu, maana Mungu amesimama na maombi haya Bwana tayari amejibu katika jina la Yesu. Ombi la mbili, ombi letu la pili, tunaenda kuomba kwamba Mungu ajalie rais wetu John. Ombi la pili, tunaenda kumwomba Mungu amjalie Rais John Magufuli kama kiongozi wa nchi aweze kuisimamia maono na malengo na kuleta taifa pamoja na bila kubagua mtu yeyote au kundi au chama, ili mradi wamtumikie kujenga nchi na kueleza na kuendeleza. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa 7 na 12. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, akawaambia hivi, yeye anayedharauliwa na mwanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, wafalme wataona na watasimama na ukuu, na watamsujudu kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyewachagua. Naenda kusoma tena 12, anasema tazama, tazama tazama hawa watakuja kutoka mbali, na tazama hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinim. Tunaenda kumwambia Bwana kupitia kiongozi huyu wa Tanzania, rais wetu. Tunaenda kumwambia Bwana aweke hekima, aweke neno la hekima, maana Biblia inasema ukombozi. Sisi tunasimama kama wanamombi, kama na CRC, tukiliita jina la Bwana ili kiongozi huyu aweze kupata viongozi na hizi maono iweze kutimia kwa malengo la kusudi kuimarisha nchi yetu bila ubaguzi yoyote. Hakuna chama. Tunaenda kumwambia Bwana, wewe ndio unayejua taifa hili na wewe ndio umemweka kiongozi huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalitukuza jina lako. Jioni ya leo tunalihimidi jina lako. Wewe ni mkombozi. Wewe ni mkombozi katika nchi yetu. Wewe ni mkombozi katika maombi ya siku 21. Baba, asante. Nalibadilisha jina lako jioni ya leo, kuliita jina lako kupitia damu ya Yesu. Hakuna chama, hakuna chochote kile, kwa sababu wewe ndio umeweka maagano haya Bwana. Mungu, utaenda kusimamia agano hili Bwana kwa jina la Yesu Kristo, ili kiongozi huyu Bwana aweze kusimama katika nafasi yake, aweze kusimama bila kula ubaguzi, bila kuchagua mtu yoyote, na kutumikia ile kusudi la nchi yetu iliweze kuwa kusudi, liweze kuwa ni nchi ambayo ni mtazamo katika mataifa. Baba, tunasimama kama wakuhani kwa ajili ya kulimidi jina lako. Nasimama jioni ya leo kulitangaza jina lako jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote kile ambacho kitaweza kusimama, kwa sababu wewe ni Mungu tunayekutumikia, kwa sababu wewe ni Mungu. Nalimidi jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana Yesu, na jina lako hakuna kundi wala chama, kwa sababu wewe ni Mungu wa maagano, ni Mungu unayesimama, ni Mungu unayetimiliza na maagano. Kwa hiyo Mungu ndiye amechagua kiongozi huyu, nasi tunasimama wao kwa nafasi zetu kama kanisa kurejesha mrejesho ya kwamba Bwana utaenda kuonekana, utaenda Bwana kuleta raka papa, utaenda kuimba hekima, utaenda Mungu raka papa sete. Maona haya yatatimia kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kilio, hakuna umwagaji damu kwa jina la Yesu Kristo. Raka papa, tumesimama kuzuia kama kanisa, kama wana maombi, kuliita jina lako, kulitukuza jina lako jioni ya leo Bwana. Simama Bwana, oh raba papa, nchi yetu Mungu iweze kurejea, iweze kurejea nafasi yake, iweze kurejea ya kwamba ni taifa lenye utukufu, taifa linalomhimidi Bwana, taifa linaloita jina la Bwana. Raka papa pasete rima shanda rababaseke ramaseke reboshaka rabaseke reboshaka rabasika rabasheke rebosika, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, rabasheteke bobo, kwa jina la Yesu Kristo mashana rababaseke. Tena kumwambia Bwana, tena kuomba ombi la tatu, nasema ombea viongozi wengine wa serikali, mahakama, rama shaka rababaseke. Tena kumwomba Mungu kuombea viongozi wengine wa serikali, mahakama na bunge pamoja na vyama vya upinzani waweze kushirikiana vilivyo katika kujenga taifa la Tanzania na kuendeleza kazi hii, wasiachie viongozi wachache. Tunaenda kumwombea Bwana kwamba kupitia serikali, mahakama, bunge na mahakama, Bwana ataenda kuonekana katika uchaguzi hii. Tunasimama kama wana maombi ya kwamba hakuna kitu chochote, kiongozi bora Mungu akisimamisha lazima nchi iende.
Na sisi kama kanisa tunasimama, tunaenda kusoma katika kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao waweza kuja kuwa ndio wazee. Watu hawa wa maakida juu ya walete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Mstari wa 17. Naam, nitashuka niseme nao huko. Naam, nitatua sehemu ya roho iliyo juu yako na kuwekea juu yao, nao watachukua mizigo ya watu hawa pamoja, ili usichukue wewe peke yako. Tunaenda kumwambia Bwana, kulimisi jina la Bwana kupitia serikali hii, kupitia mahakama, ya kwamba Mungu aenda kuchagua kiongozi. Mungu alipomwimisha Musa, nasi tunasimama kama wana CRC, kama wanajeshi wa Bwana, ya kwamba Mungu aenda kuleta mrejesho katika jina la Yesu Kristo, kupitia mahakama, kupitia serikali ya Tanzania, kupitia Mungu, ya kwamba Mungu viongozi ambayo wataenda kuchaguliwa, wataenda kuwa viongozi ambao watakuwa vielelezo, ambao watakuwa viongozi hawatapenda rushwa, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu alivyomtumia Musa, ndipo nasi kama siku ya leo, siku ya maombi, siku ya 21, maombi yetu ya siku ya 7, tumesimama kuombea taifa hili, ya kwamba Mungu kupitia viongozi Mungu ambayo wataenda kuchaguliwa, kupitia mahakama, kupitia bunge, Mungu ataenda kuleta viongozi ambao wataenda kusimama kwa jina la Yesu Kristo, watasimamia Bwana. Mungu ataenda kumimina roho, utaenda kumimina roho ya hekima ndani yao, roho ya busara, roho ile ambayo Mungu watakuwa na rushwa, kwa jina la Yesu Kristo. Tunasimama Bwana, achilia Bwana. Mungu ataenda kuondoa mizigo, hawataingia wala rushwa, hawataingia wale wamwagaji damu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunabadilisha kwa damu ya Yesu. Hakuna kiongozi atakayeingia katika jina la Yesu Kristo. Rakapapaparebo shata ribo sakaraboshete. Shukuru Bwana.
Rama shaka tarabasa ramayanda rabasia rabo sheketeri kayanda rabaseke raka sheketeri kayanda raba randa rabasaka ramakuria. Tunaendelea na ombi letu la pili. Tunaendelea na sehemu yetu ya maombi, sehemu ya pili. Tutaenda kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 6 mstari wa 7a. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Nitarudia, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Twende mbele za Mungu tuombe. Omba Baba, katika jina la Yesu, kwa neno lako linalohubiriwa na kanisa la Tanzania, acha wengi watakaolisikia wavutwe na kuja kwa wingi ili nyumba yako ipate kujaa. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, kupitia neno linalohubiriwa na kanisa la Tanzania, wengi wakaokoke, wengi watakaolisikia hilo neno ambalo kanisa la Tanzania linahubiri, wengi watakaolisikia wavutwe na kuja kwa wingi ili nyumba ya Bwana ipate kujaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Nazareth, tunakuja tena mbele zako jioni ya leo, Mungu mtakatifu wa Israeli, tukikuinua na kukutukuza, maana wewe ni Mungu. Wewe ni mwaminifu, Mungu wetu na Baba yetu. Wewe uliyesema ya kwamba Bwana tukuite na utaitika. Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Baba, tunaomba kwa habari ya kanisa la Tanzania. Jehova Mungu wa mbinguni, tunajua wako watumishi katika Tanzania hii ambao Mungu wa mbinguni umewaita, ambao Mungu wa mbinguni umewachagua, umewapa neema Bwana ya kutumika katika nchi ya Tanzania. Bwana, tunaomba kila neno ambalo Mungu wa mbinguni umeweka kinywani mwao. Karebo shekeri kayanda rabasaya raba sheketeri kayanda rabasaka rabasaya landa rabaseke rima ya kayanda rabasara bo sheketeri mayanda rabo rima shakata rabaseke riko yanda rabasaka ramakori rabasaya rabo bobo bo sheketeri kayanda raba rima yanda rabaseke kayanda rabasaya rabo shekeri kaya mayanda rabasia rabo sheke rima ya kayanda rabasaka ramayanda raboseke. Popote Bwana linapohubiriwa, popote Bwana linapohubiriwa katika Tanzania hii, raba sheke rikayanda rabasara makoria reme sheke rikayanda rabasaka rabo bo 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 shekete rikayanda rabasaka ramakoria rabo shekete rikayanda rabasaka. Jamii kubwa Bwana ya Baba, wakaitii ile imani, wakalisikia hilo neno na wakatii Bwana. Rabo shekete rikayanda rabasaka rabasaka rabanda rabasaka rebo sheke rikanda rabasaka, ili nyumba yako ikazidi kujaa Bwana. Raba shekete rikayanda rabasaya. O reba shaka yanda rabasaka rebo shekete rikayanda rabasaka. Baba, ikavute mioyo ya wengi, ikavute mioyo ya wengi Bwana. Raba shaka yanda rabasara makori rabaseke rikayanda rabasaka raba shaka yanda rabasaka. Makuhani Bwana wakatii, wabunge Bwana wakatii, mawaziri Bwana wakatii, madaktari Bwana wakatii. Raba shakata rakayanda rabaseke rikayanda rabasaya randa rabaseke rikayanda rabasaka rabo bobo bobo shekete. Tunatuma nguvu ya kiungu, tunatuma upako kwenye kila neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wako Bwana. Raba baba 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 shekete rakayanda rabasara makoda ramayanda rabaseke rika shakata rabasheke rikayanda rabasaka makarabaseke rimayanda rabasaka rebo bobo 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 shekete rikayanda rabasaka ya makoda. Baba, lisikurudie bure, Baba, lisikurudie bure. Raba shakata, hilo neno Bwana linalo neno kwenye vinywa vya watumishi wako Mungu. Rikayanda rabasaka la makoda rabasaka reko sheke rikayanda rabasaka likavune sana Bwana. Rabo bobo bobo shekete Orika yandarabasaka randarabaseke rikayandarabasaya rabo bobo bobo shekete rama yandarabasaka ramakoria. Kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Mungu. Ribo shakata randarabasaya rabo bobo bobo reko shakata rama yandarabaseke. Kwa neno lako Bwana, hata wale wasioamini Mungu akaamini. Raba shekete rika yandarabasaka, neno lako Bwana, kwa neno lako Mungu. Oh raba baba rema yakayanda rabasia rabo sheke rikayanda rabaseke rima yakayanda rabasaya ramakoria rabashakata rema yakayanda rabasika rabo shendere bosara ramayanda rabasaka ribo shaka yakayanda rabasaka ramakoria rabasaya makarabaseke rikayanda rabasaya ramayanda rabaseke rikoyanda rabasaya rabashekete rikashakata rabasaya reba yakayanda rabasika ramayanda raboseke. Baba, kwa neno lako Baba, kwa neno lako Baba, kwa neno lako Baba, kwa neno lako. Oh, makuhani wakatii Mungu, makuhani wakatii Mungu, watu wa idara mbalimbali Bwana wakatii, hata wale wenye vyeo vikubwa Bwana wakatii, hata wale wakuu wa nchi Mungu wakatii. Raba shakata raba sheke rikayanda rabasaya ramakoria. Oh Baba, asante Baba, asante maana kwa neno lako Bwana, oh nyumba yako Bwana itajaa. Randa rabaseke limayanda rabasaka. Baba asante maana hilo neno Baba alitakurudia bure. Raba shaka yanda rabaseke limayanda rabasaya. Oh raba shekete. Tunaenda kuomba ombi la pili. Nenda mbele za Mungu. Tutasimamia kitabu cha Hesabu 31:49. Neno la Mungu linasema, wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Chatarabasaka ramakoria rabashaka yandarabasaka. Mimi na neema ya wokovu Mungu, mimi na neema ya wokovu Bwana, mimi na neema ya wokovu katika kila eneo Bwana la Tanzania. Rabashaka yandarabasaka rebo shekerika yandarabasaya rama yandarabaseke rimakoria rabasheke terika yandarabasaka rabo shaka yandarabasaka ramakoria rama shaka tarabasaka rabo sheke terika yandarabasaka. Baba, ni ombi letu ifikapo 2021 Baba, robo tatu ya Tanzania Bwana wote wameokoka. Raba shekerika yandarabasaya rama shaka Mungu sasa. Nenda mbele za Mungu, tubu na kuungama kwa kila uzuru na sababu zinazowafanya watu wasihudhurie katika ibada. Nenda mbele za Mungu, tubu na kuungama kwa kila uzuru na sababu ambazo zinawafanya watu wasiweze kuhudhuria katika ibada. Nenda mbele za Mungu, tubu na kuungama kwa kila uzuru ambao unawafanya watu wasiweze kufika katika ibada. Tutasoma Luka 14:16 hadi 19. Neno la Mungu linasema, akawaambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. 19 anasema, mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali nisamehe. Nenda mbele za Mungu, tubu na kuungama, tubu na kuungama. Mwambie Mungu akusamehe kwa ajili ya kila uzuru na sababu ambazo zinawafanya watu wasiweze kuhudhuria katika ibada za katikati na za Jumapili. Mwambie Mungu atusamehe. Rama shaka ya ndarabasaka. Unaweza ukaonekana una sababu, lakini kwa Mungu hiyo sio sababu ya msingi. Kwa Mungu hiyo sio sababu ya kukufanya wewe uvunje ushirika wako na Mungu. Raba shaka ya ndarabasaka la makoria. Baba, tunakuja mbele zako tena jioni ya leo. Baba, tukinyenyekea kabisa Mungu, tunaomba rehema Bwana. Baba, tunatubu na kuungama kwa ajili ya kila uzuru. Baba, uzuru na sababu zinazotufanya Mungu wa mbinguni tusiweze kuhudhuria katika ibada za katikati na za Jumapili. Mungu, tunaomba utusamee. Tunatubu na kuungama kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Tunatubu na kuungama kwa ajili ya kila muumini wa CRC. Raba shaka ya ndarabasaka, reko shekeri kaya ndarabasaya, raba shaka ya ndarabasaka, raka ya ndarabaseke lima ya ndaraba, rabo sheketeri kaya ndarabasaka. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba utusamee. Baba, tunaomba utuoshe. Tusamee Bwana, tupe tena nafasi nyingine. Yamkini kuna vitu Mungu wa mbinguni tumeshindwa kupokea, ni kwa sababu tu Bwana ya kutokutii, ni kwa sababu tu Bwana rima ya ndarabasaka, reko shekeri kaya ndarabasara makoria. Baba, tunaomba turehemu. Mungu, tunatubu. Baba, tunakiri kabisa kwamba Mungu wa mbinguni tumekukosa. Baba, tunatubu kabisa tukikiri ya kwamba Bwana tumekutenda. Baba, tunaomba utusamehe. Raba shaka ya ndarabaseke, rebo shaka ya ndarabasara makoria. Ora mashaka ya ndarabaseke. Mshukuru Mungu sasa, mwambie Mungu asante kwa ajili ya rehema. Rabo shekeri kaya ndarabasaka, rama ndarabasaya ramakoria, reko sheketeri kaya ndarabasaka, rama ya ndaraboseke makoria. Baba, asante.
Tunaenda ombi letu la tatu. Ombi letu la tatu ni kuombea kanisa letu la CRC. Haleluya. Na neno linaenda kusimamia ombi letu la kwanza tutasimamia Zakaria 2 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Nitarudia tena Zakaria 2 mstari wa 5. Kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Haleluya. Tunaenda mbele za Bwana. Hebu nenda mbele za Mungu, ukaombe Mungu awe ukuta kwenye maisha ya wana CRC. Akasimame kama ukuta kwenye maisha yako, akasimame kama ukuta kwenye familia, akasimame kama ukuta kwa watumishi wa Bwana. Haleluya. Maana anasema yeye atakuwa ukuta. Haleluya. Nenda kaombe Mungu awe ukuta, kwa maana ipo mishale ya adui inayorushwa kwenye maisha yako, inayorushwa juu ya kanisa la Mungu, inayorushwa juu ya familia yako. Nenda kaombe Mungu awe ukuta kwenye maisha yako. Haleluya. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, tena ni mwaminifu dhidi ya maisha yetu, mfalme wa amani. Mungu wa majeshi, umesema katika neno lako katika kitabu kile cha Zekaria 2 mstari wa 5, kwa maana Bwana utakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote. Baba, tunakuita ukasimame kama ukuta kwenye maisha yetu Jehova, ukasimame kama ukuta kwenye maisha ya wana CRC, ukasimame kama ukuta wa moto kwa wana wa CRC, ukasimame kama ukuta wa moto kwa kanisa la Bwana, ukasimame na ukawe ukuta wa moto Bwana kwenye maisha yetu, ukasimame na ukawe ukuta kwenye ndoa zetu, ukasimame na kuwa ukuta wa moto kwa watoto wetu, ukasimame na kuwa ukuta wa moto kwenye kazi zetu. Mwite Bwana, liite jina la Bwana, mwambie Bwana, ninaomba uwe ukuta kwenye nyumba yangu, tena ukuta wa moto, ukazunguke wana CRC, ukazunguke maisha yangu, ukawe ukuta wa moto, ukazunguke biashara yangu, kwa maana ipo mishale ya adui inayotumwa na wachawi, inayotumwa na pepo wabaya, inayotumwa kutoka kuzimu, inayotumwa na maadui dhidi ya kanisa la Bwana, ili kanisa la Bwana liporomoke, ili maisha yako yaporomoke, ili ndoa yako iharibike, ili familia yako iharibike. Hebu nenda mbele za Mungu, maana Mungu amesema yeye atakuwa ukuta wa moto. Mwambie Bwana, simama kuwa ukuta wa moto kwenye kazi zangu, simama ukuta wa moto kwenye kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu. Rika masanta ribobosaka, wewe ni ukuta wa moto Bwana. Umesema wewe ni ukuta wa moto, ukawe ukuta wa moto CRC, ukawe ukuta wa moto CRC, ukaunguze mapepo, ukaunguze wachawi, ukaunguze maadui, ukaunguze watesi, ukaunguze katika jina la Yesu. Ukalizunguke kanisa lako Bwana, ukazunguke watumishi wako, ukazunguke mchungaji wetu, ukazunguke wana CRC. Rabako ya maseke, yawezekana ndoa yako, mwambie Bwana wewe ni ukuta wa moto. Yawezekana familia yako, mwambie Yesu zunguka ukawe ukuta wa moto. Yawezekana ni maisha yako, yawezekana raposekeriana ramakuria rikaboshanda robabababo. Bwana tunakuita pango ya ibilisi kwa jina la Yesu. Rikamashaba katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu mfalme. Asante kwa sababu wewe ni Jehova, haulinganishi Bwana, haujawahi kushindwa. Baba, tunalitia jina lako wakati huu na saa hii. Tunaomba Jehova mfunike na kumlinda kila mshirika wa CRC na mali zao na utumishi wao katika kipindi chote cha mfungo huu. Bwana, asiwepo yoyote atakayeshambuliwa na kujeruhiwa na kukatishwa tamaa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye mlinzi, wewe ni ukuta wetu, wewe ni kila kitu juu ya maisha yetu. Baba, tunakuita juu ya wana CRC, juu ya wana maombi, juu ya kila mmoja aliyeingia kwenye mfungo wa siku hizi 21. Asiwepo yeyote atakayekatishwa tamaa, asiwepo mtu yeyote atakayerudishwa nyuma katika jina la Yesu Kristo. Kipindi chote cha mfungo huu Bwana, tunaomba Bwana Yesu ufunike mali zetu, funika watoto wetu, funika mambo yetu, funika kazi zetu, funika huduma zetu, funika maume zetu, funika watoto wetu, funika wake, funika vijana katika jina la Yesu. Rika mashanta ramaseke. Omba Bwana funike nyumba yako, omba ulinzi wa Bwana. Bwana funike na mabaya ya midomo ya adui zako yakarudi kwao kwa jina la Yesu. Rika masenterebosa riandorobokuria makaya. Baba, ninawasogeza mbele zako wana CRC wote, nasogeza mbele zako baba yangu wa kiroho, nasogeza mbele zako mama yangu wa kiroho, nasogeza mbele zako viongozi wote CRC, kila idara Bwana, nasogeza wana CRC mbele zako, nikiomba Bwana uwafunike kwa ulinzi wako, funika kwa mbawa zako, funika kwa neema yako, tufunike Bwana, funika watoto wetu, funika nyumba zetu, funika kazi zetu katika jina la Yesu. Riamo rimo rosaika rikarababoseka. Kipindi chote cha mfungo wa siku 21 asiwepo kurudi nyuma wala kukatishwa tamaa.
Moja ambaye Bwana amekuja katika maombi haya na maana CRC yoyote Bwana utuoshe na kutusafisha e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya dhambi ya kutokutii. Dhambi ya kutokutii e Bwana ndiyo dhambi ambayo Bwana ilisababisha Adam akaondolewa katika bustani ya Eden. Dhambi ya kutokutii Bwana ndio ilimtupa adui shetani kama malaika wa nuru kutoka kule mbinguni akatupwa duniani. Dhambi ya kutokutii Jehova imewaangusha Na kuwaondoa katika utukufu wao e Bwana. Dhambi ya kutokutii Bwana, oh, imesababisha maangamivu kwenye maeneo mbalimbali katika maisha ya watu. Baba, tunakuja mbele zako, hatutaki kuwa victim wa dhambi ya kutokutii e Bwana. Pale wewe Bwana hatukutii, pale wewe Bwana mtakatifu tulikwenda kinyume na maagizo yako, kinyume na neno lako, kinyume Bwana na neno kutoka katika vinywa vya watumishi wako. Tunaomba Baba toba na rehema mbele zako e Bwana, tusamehe kwa dhambi ya kutokutii, tusamehe e Bwana kwa dhambi ya kutokutii mbele zako Baba. Ramasheka yekatayana rama rebo sakarama, damu ya Yesu Kristo ikatakase maisha yangu, ikatakase maisha na mama yule ya baba yule e Bwana, utuweke sawa mbele zako, tupate kibali mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Jehova, maana wewe ni mwaminifu Bwana. Tunasogea sasa mbele zako Bwana, tunaomba utusaidie e Bwana kuweza kuendelea kutii mbele zako, ili yale mema uliyotuandalia Bwana yakawe sehemu ya maisha yetu. Tusaidie kutii, tuwezeshe kutii. Mwambie Baba niwezeshe kutii, mwambie Baba nisaidie niweze kuwa mtii, mtii katika maagizo yako, mtii katika neno lako, mtii kwa watumishi wako, ili yale uliyokusudia katika maisha yangu yakawe sehemu ya maisha yangu. Baba nakusihi unisaidie kuwa mtii e Bwana, nisaidie kuwa mtii kwenye kila eneo la maisha yangu e Bwana. Mara masheketeyama yekataya na rama, maana katika kutii hakuna hasara, katika kutii Bwana faida nyingi Bwana zimesemwa kupitia neno lako. Nisaidie e Bwana kuwa mtii kwenye kila eneo katika maisha yangu e Bwana, kuwa mtii kutoka ndani, kuwa mtii kwa kumaanisha e Bwana, katika jina la Yesu. Baba asante, maana wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Tunaenda kuomba tena ombi lingine, tunaingia ombi namba 2. Tunaenda kuomba kila nguvu za giza zinazobadilisha baraka zangu ili ziwe laana zife kwa damu na kwa jina la Yesu. Ziko nguvu za giza ambazo kuna mazuri ambayo Mungu anakuwa amekusudia juu ya maisha yako. Kuna baraka ambazo Mungu anakuwa amekusudia juu ya maisha yako kama anavyosema katika neno lake. Kuna afya sawa sawa neno lake ambayo amekusudia juu yako. Kuna utajiri ambao Mungu amekusudia juu yako. Yako mema mengi ambayo Bwana amekusudia juu yako. Lakini ziko nguvu za giza zinazobadilisha zile baraka za Mungu juu ya maisha yako ziwe laana. Sasa tunaenda kupambana na hizo nguvu za giza kwa damu ya Yesu. Nenda kinyume kabisa na hizo nguvu za giza zinazobadilisha baraka za Mungu kuwa laana kwenye maisha yako. Umeshatubu, unayo haki mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, batilisha. Nataka nione watu wakibatilisha kila laana katika maisha yao. Wewe unajua kuna maeneo gani unaona laana? Yamkini afya yako imeshambuliwa, yamkini uchumi wako umeshambuliwa, yamkini watoto wako wameshambuliwa, biashara, mgeuko katika afya, mgeuko katika Mungu una mangu mafanikio, katika familia, katika ndoa, mgeuko, mgeuko kwenye kila eneo la maisha yangu, mgeuko kutoka kwenye laana kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Rama shekerebo yekata rama yekaramama rebo shaka. Chukua sasa baraka zako, zichukue, zichukue, zichukue kwa nguvu, ziteke, ziteke, maana ni za kwako. Rima shanda, ziteke, teka hiyo afya yako, teka huo uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo. Zirejeshe sasa kwa jina la Yesu, zimnyang'anye adui, maana sio za kwake. Rama shaka, zichukue kwa nguvu, zichukue kwa nguvu, maana ni yule anayejua haki zake ndio anaweza kuzipata. Rama shaka rama, yule mwanamke mjane alimwendea endea yule kaidhalimu mpaka akampa haki yake. Nenda mwambie adui, adui, achia hizo haki zangu, achia, achia hizo baraka zangu ambazo umekuwa ukizizuia kwa muda mrefu, ambazo umekuwa ukizuia, ziachie, ziachie kwa jina la Yesu. Rama shekerebo yekarama, rejesha haki zangu, rejesha baraka zangu katika jina la Yesu. Zile zote ambazo ulikuwa umeziiba zirejeshe mara 100 kwa jina la Yesu. Uchumi wangu, afya yangu, rama shekerebo, kila eneo ambayo ulikuwa umenitesa kwa muda mrefu, rejesha, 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 rejesha baraka zangu, rejesha baraka zangu kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu asante, maana zimerejea. Inaona zikirejea kwa jina la Yesu. Mwambie Baba asante, maana yeye ni mwaminifu. Mwambie Mungu asante, maana yeye anaweza. Tunaingia ombi lingine namba 3. Ombi la tatu katika maombi binafsi ambayo tutamalizia hapo kwa siku ya leo kwenye maombi binafsi. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 22. Hili ni andiko ambalo tunasimamia katika ombi hili tunaenda kuomba. Mwanzo 22 ule mstari wa 17. Mwanzo 22 mstari wa 17. Anasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha Nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui, na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Biblia inasema katika kukubariki nitakubariki. Hiyo ni ahadi ambayo Ibrahim aliahidiwa na Mungu. Miliki, umetupa kumiliki, umetupa kuzidishwa katika uchumi, katika eneo letu, katika uzao wetu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutuwezesha kuwa na majira ya kumiliki malango ya adui zetu. Ninakushukuru Bwana, kwa sababu ni wewe ambaye Bwana ulitamka kwa kinywa chako kwa mtumishi wako Ibrahim Bwana, na Mungu ulisema utawabariki, hata Mungu utabariki uzao wake.
Today, Father God, they are celebrating, Father God, their independence. They are celebrating, Father, weather. They are celebrating, Father, economy, Father God, growth and other things. But Father God, sometimes because of the way, Father, they were growing up, Father, they have grown, Father, knowing some of these people, they are Buddhist. Some of these people, they are Shintoist. People that who believe, Father, in many gods. Father, like India, I am told, Father God, they do worship, Father God, idolatry. They worship, Father, more than many other nations. They have got more than 3 million gods. Father God, hawa Wahindi Bwana wamekuwa wakiabudu miungu zaidi ya milioni 3 ambao Baba hawaamini. Wengi wanaabudu miti, wengi wanaabudu Baba sanamu, wengi wanaabudu Baba wana chochote kinachokuwa mbele yao. Baba wanaabudu wengine ng'ombe, wanaabudu Baba vitu mbalimbali. Nani ambaye anaweza kuwatoa kwenye hiyo hali Baba ya hiyo hali Baba ya mahangaiko kama hayo Baba, hali hiyo ambayo imewafanya wakafungwa, nani anaweza kuwatoa huko? Ndiposa Baba tunaungana kama kanisa Baba, safari hii tunaziombea Baba hiyo nchi ya India na nchi ya Irani na Iraki, tunaziachilia katika mikono yako. Tunaomba kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, ukanyoshe mkono wako wa rehema, ukasimame Baba upande wao, au ukapate kuwatamia. Neema yako Baba ikapate kuwapigania kwa damu ya Kristo Yesu. Raba shaka bababo, katika jina la Yesu tunaungama Bwana, maana ulisema tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana ili ukapate kutuponya. Tunaungama na kutubu kwa ajili ya India, Iraki na Iran. Baba tunazizamisha ndani ya damu ya Yesu. Tunaomba Baba ule uovu na zile dhambi ambazo zimetoka kizazi cha kwanza, cha pili au cha tatu na cha nne, maana Baba walioyafanya Baba ni makubwa ambao hawastahili hata kuokoka. Lakini Mungu kwa neema yako wewe uliyemtoa mwanao Yesu, sasa na Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee. Baba katika jina la Yesu, ninajua Bwana, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Hata hao Wahindi na wale Baba wa Iraki na wa Iran wako kwenye hiyo package Bwana ya upendo wako. Wewe ulikufa msalabani Bwana Yesu, ili Baba kila mmoja akuaminie asipotee Bwana. Na ndipo sababu tunawakabidhi Baba na kuwaombea wale watu wa India, tunawakabidhi na kuwaombea watu wa Irani na Iraki. Damu ya Yesu ikamiminike Bwana na kuwaosha, ukawasafishe katika jina la Yesu. Achilia damu yako Bwana ikamiminike ndani ya mipaka ya India, ndani ya mipaka ya Iraki, ndani ya mipaka ya Iran, kwa jina la Yesu Kristo. Raba shaka babo rima kanda rabo seki riba korobo sake mama. Baba katika jina la Yesu, angalia Baba, India ina watu zaidi ya bilioni 1, ni 2% Bwana, 0.5 Baba na kidogo ndio ambao Baba ni Wakristo. Baba hao wengine wanaabudu nini? Wewe ndio unajua Bwana. Baba ninakusihi sasa, inavunja magano na mikataba yote iliyokuwa imesimama ndani ya hizo nchi. Ulisema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 12 mstari wa 11 ya kwamba tuzivunje na kuzibomoa madhabahu zao na maashera yao katika kila nchi tutakayoiendea. Baba, na sisi kwa imani safari hii Bwana, kwa imani tunatembea sahihi kwa imani Baba katika nchi na ardhi ya India kwa damu ya Yesu. Tunatembelea Baba na ile nchi ya Iraki na Iran. Baba, tunaleta Bwana udongo huo Baba na kuweka kwenye madhabahu yako Baba, tunatubu na kuungama tukisambaratisha kila aina ya maagano na mikataba na makubaliano na viapo Na kila aina ya manyunyizo na kila aina ya maneno na chochote ambacho kilifanyika kama makubaliano yakafunga hizo nchi ambayo shetani anatumia kama sababu ya kuingia Baba kwenye hiyo Iran na kuingia hiyo Iraki na kule India. Leo hii kwa mamlaka uliotupa katika jina la Yesu tunabatilisha, tunavunja katika jina la Yesu, tunaangusha kila aina ya magano yaliyo ndani Baba ya kule India, yale magano yaliyoko Baba kule India, yale magano yaliyoko Baba kule Iraki na Iran, tunabatilisha na kuvunja magano hayo yote, yabatilike Bwana, yavunjike kwa jina la Yesu, yaharibiwe kwa damu ya Yesu, yabomolewe kwa damu ya Yesu. Kila magano na viapo na manyunyizo, yale magano ya damu, damu za ndege wa aina yoyote, damu za wanyama wa aina yoyote, damu za watu wa aina yoyote, tunabatilisha kwa jina la Yesu hayo magano na hiyo mikataba hapo India, kwa damu ya Yesu. Kwa imani Bwana tuwatembelea na pale Iraki na Irani katika ulimwengu wa roho. Baba tunavunja, tunavunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja. Mungu akusafirishe uende India saa hii kwa imani, uende na kule Iraki na Irani. Vunja kila aina mikataba na magano yote ambayo yamesimama kwenye hizo nchi, yabomolewe na kusambaratika katika jina la Yesu. Tunaangusha kila aina ya magano na ile mikataba ambayo imeshika hizo nchi, ambayo inasababisha hizo nchi zisipate uamsho. Tunavunja leo, yasambaratike, yabatilishwe hayo magano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunamimina e Bwana, tunaomba e Bwana, ile mikono yako Yesu ambayo bado ina alama za misumari, ile miguu yako yenye alama ya misumari Baba, Bwana Yesu, ninakusihi ukatembelee India leo. Yesu, tembelea India, acha hayo makovu ya damu yako yatiririshe damu ya hiyo damu imwagike hapo India. Tembea na kule Iraki ukamwage hiyo damu ya miguuni na hiyo ya mikononi katika jina la Yesu. Acha damu yako ikamimike na kutiririka na kule Iraki na kule India na kule Irani kwa jina la Yesu. Tembelea huko Bwana Yesu Baba usiku huu kwa jina la Yesu Kristo, iliyo damu ikatakase na kupiga kelele, ikakumbushe hizo ardhi na hizo anga na kila kona ya uumbaji wako ulioko pale India, ulioko pale Iraki, ulioko pale Baba Irani. Baba, katika jina la Yesu ivunjike kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ila mitandao falme na mamlaka shetani, majeshi ya pepo wabaya, maana neno lako linasema kwenye kitabu cha Efeso ule mlango wa 6 katika jina la Yesu. Efeso mlango wa 6, maandiko yanatuambia kwamba vita yetu sio juu ya damu na nyama, kwanza ule mstari wa 10, lakini unasema Baba, vita yetu ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza na ambao wako katika ulimwengu wa roho. Nasi tunasimama kwa mamlaka uliotupa katika jina la Yesu. Tunasambaratisha, tunaangusha kila falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza waliokuwa wanatawala India, waliokuwa wanatawala kule Iraq na Iran, tunawaangusha, tunawaharibu kwa damu ya Yesu, tunawabomosha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wakaharibiwe, wakasambaratishwe, wakabomolewe, wakabomolewe, wakalipuke kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, tunaomba ufalme wako uteremke Baba, ukashuke kwenye hizo nchi kuanzia saa hii. Kama kulikuwa na roho ya imani haba, imani ya mashaka, imani ya kutokuamini, chochote kilichokuwa kimewafunga yale mapepo na kila mizimu na roho zote za kurithi, familia spirit, and generational curses, kila roho zilizokuwa zinatawala Iraki na Irani na kule India Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa tunaomba e Bwana Mungu, kaachilia wokovu Baba, uamsho wa wokovu ukateremke Baba kule India, ukateremke Baba Iraki na Irani kwa damu ya Kristo Yesu. Sio wewe uliyesema e Bwana lolote tutakaloliomba katika jina la Yesu utatupa kwenye Mathayo 7:7. Nasi tunaomba e Bwana Mungu kaachilie roho ya wokovu, maana wewe ni unajua, wewe ndio ulioumba watu hawa. Wape nuru kukujua, wape nuru kukufahamu, maana sisi kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini tunayaweza yote kwa wewe unayetutia nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo, watokee wengine Bwana kwa ndoto, wengine sema nao kwa maono, wengine Baba sema nao kwa sauti, ili mradi waweze kuokoka wale wote ambao Baba umewachagua. Maana ninajua Bwana wewe ni maandiko yanatuambia utangazaye mwisho toka mwanzo kwenye kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10 ya kwamba shauri lako litasimama. Inajua kuna watu Bwana katika vitabu vyao ulikupowaumba uliona wanachagua kwamba wanaenda jehanamu, lakini kuna wengine najua Baba ulipowaumba tukawapa ile free will, ule utashi ndani yao Baba walichagua kwenda mbinguni. Inaomba uwasaidie leo wakujue wewe Bwana, wakufahamu wewe kwa damu na kwa jina la Kristo Yesu. Baba, ninasimama nikiomba neema ya Mungu ikawe juu Baba ya Iraki na Iran. Baba, tuanze kuona mafuriko, maana ulisema kwenye kitabu cha Isaya ule mlango wa 2 mstari wa 2 ya kwamba mlima wa Bwana Baba utainuliwa juu kuliko vilima vingine vyote, nao watauendea makundi kwa makundi. Baba, tunaomba e Bwana wa India wengi makundi kwa makundi wasogee mbele zako, waweze kukupokea wewe, wakujue wewe kama Bwana na Mwokozi. Katika jina la Yesu. Rabasha kibabo rima kandolo seki ribabo seki bababo rima shandarabo seki rama mama mama. Katika jina la Yesu. Rama korobo seki. Maana neno nasema kwenye Luka mlango wa 10:19, umetupa mamlaka kanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Kwa hiyo tunakataa kila kazi zote ambazo shetani alikuwa amezikusudia kwenye maisha yetu ziharibike na kubomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Rasa kababo. Baba asante, tunazifunika sasa hizo nchi Bwana kwa ulinzi wako na kwa baraka. Baba ukaendelea kuzifanikisha, Baba ukaendelea kujidhihirisha, dhihirisha upendo wako Baba katika nchi hizo, ili yumkini Bwana Baba tutakapokuwa Bwana tunaingia mbinguni katika siku zile za mwisho, Baba tuone Baba mamilioni ya Waindia na mamilioni Bwana ya Wairaki na Wairan wakija Bwana na kurithi uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Raba shaka babo rima saka bababo rima kashe kiriando rasa kababo. Baba asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Baba tunakushukuru tena Bwana kwa sababu Bwana India it will never be the same again. Yes, India will never be the same again. And also Iraq and Iran. And therefore we want to thank you for these conveyed prayers that, Father, you have registered to you. We know that, Father God, India will never be the same again. We return all the glory to you. And also we worship you. And also we honor your name. Thank you so, so, so much for everything that you have done. We worship you and we praise your name. Father, we know as we continue coming to you, you know us very well. And so as we continue to worship you, I know that, Father God, you are wonderful. Thank you, Father, for this privilege. I know there are some people who are able, Father, who are unable to come. But for us, Father God, and also that those people that are joining us, Father, in the social media platforms, Father, I want to thank you for them. We believe, Father God, if every particular prayer is not going to fall in vain. Rather, Father, it will be accomplished for your glory and honor. Father, we thank you in the name of Jesus. Thank you, Father God. Na Baba, katika jina sasa iombee wiki yako, omba neema ya wokovu, neema ya maombi tunapoenda kuanza wiki mpya.
Kuanzia siku ya kesho, sio iombee tu wewe, lakini uombee hata wale wengine, wale wanaotufuata kwa social media na wale pia wanaotufuata sehemu yoyote. Hebu nenda mbele za Mungu, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye Bwana wa majeshi, wewe unayetawala na kutakasa, Baba, tunaomba neema ya maombi Baba, na neema hii inapatikana kwako. Sio wewe uliyesema Bwana katika neno lako Bwana kwenye kitabu cha Ibrania ule mlango wa 4 mstari wa 16 ya kwamba Mungu Baba ulisema ya kwamba tukikaribia kiti chako cha neema, mahali ambapo tunaweza pata neema na tunaweza pata rehema na neema itakayotufaa wakati wa mahitaji. Kwa hiyo tunapoomba Mungu Baba, katika jina la Yesu, lengo letu Bwana wala si kujionyesha kwamba sisi ni mamiamba wa kujua kuomba, lakini tunajua Mungu ulituagizia Baba kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana kama kwamba bidii, lakini pia Bwana uliagiza ya kwamba mambo mengine hayawezekani ili kufunga na kuomba. Na hivyo Baba, ndani ya miezi hii 6 na zaidi yote Bwana, kuanzia kesho Baba, achilia neema ya maombi hata usiku wa leo. Wale ambao Baba utawaamsha Baba kutoka kwenye vitanda vyao Baba, katika jina la Yesu, tujalie neema ya kuomba Baba pasipo kuchoka, kwa jina la Yesu. Raba sheki mabo rikaba senderi mako. Baba, tunajiombea sisi tulioko hapa, tunaombea wale Baba ambao wanatufuata Bwana kwa social media, na wale ambao Baba wale ambao wako Baba washirika wenzetu, na hata wale majirani. Inajua kuna watu Baba ambao wamekuwa wakituambia wanaomba pamoja nasi kutokea manyumbani mwao. Baba, tunakushukuru wewe Mungu. Pokea Baba sifa na shukrani. Baba, achilie hiyo neema Bwana, ili kesho tukiwa Bwana siku ya 8 katika siku 21 ambazo umeziweka mbele yetu, achilia neema ya maombi Baba, acha tukaendelee kuomba kwa namna ambayo Bwana jina lako litatukuzwa Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni Elishadai, tunaendelea kuomba ya kwamba Mungu usituache Baba, ukaendelea kujidhihirisha kama Elishadai, miujiza ikawe mingi. Hebu omba Elishadai. Tumejifunza sana somo la Elishadai, na kesho pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu. Tunategemea kuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Mchuta. Nataka uombe unapoombea wiki ijayo, omba Elishadai ajidhihirishe kwenye maisha yetu, tusikie shuhuda za kutia moyo, maana yeye anaweza kutenda miujiza. Lakini omba pia kwa ajili ya huyo mtumishi wa Mungu ili ratiba iende vizuri, na kila mtu ambaye anatakiwa hapo kuwa kwenye hiyo semina na maombi, Mungu akaendelee kutujalia hiyo neema. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuomba kwa ajili ya Baba ya Pastor Mchuta, Baba Emmanuel pale atakapokuja hapa. Baba, tunaomba ya kwamba neema yako Bwana isimwache, endelea kusimama pamoja na yeye Baba, ukamtumie nguvu ya Mungu ikawe halisi katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wa Mungu ukapate kutuzukia, acha neema ya Mungu ikapate kutuzingira kwa damu na kwa jina la Kristo Yesu. Kama kulikuwa na kitu chochote ambacho adui alikuwa anataka kukipanda ambacho ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, Baba, kupitia kwa yoyote na kwenye maisha yoyote, Baba, tunatuma mikono ya malaika, waende malaika wakaminye na kuunguza na kuharibu kazi zote kabisa za kishetani zilizokuwa zimeelekezwa kwa maisha yetu, zote zikateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu, na malaika wakizifuatia na kuzipiga utelezi na giza, na zikateketee na kuangamia, zikakaangwe kwa jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na hata sasa Bwana, jeshi la malaika likashuke Bwana, ili wiki inayokuja kuanzia kule India na Iraki na Irani, jeshi la malaika likashuke kule, waulinzi wakalinde, wapiganaji wakapigane, Baba Mungu wale malaika Baba wa wahudumu wakahudumu. Na hata sasa, hata kwenye wiki hii inayokuja wakatuhudumie kwenye maombi yetu, tuone Baba Elishadai ukijidhihirisha Bwana. Elishadai Bwana, tunataka, ni kweli tumekwisha jifunza, lakini tunataka sasa shuhuda Bwana zikawe halisi katika jina la Yesu. Watu wakakutane Baba na miujiza, ishara na maajabu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili kila mmoja akapate kujua ya kwamba wewe unaweza yote. Hakika hakuna kitu ambacho kinakushinda. Kwa hiyo tunamfunika kila mmoja kwa damu ya Yesu Kristo. Acha neema ya Mungu ikatuzingire kila upande. Baba, usimame kwenye madhabahu hii, tuzingire kila eneo kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea Baba sifa na shukrani, maana wewe umestahili. Tunakushukuru kwa sababu tunaamini Baba neema yako haitatuacha, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Wangapi wamebarikiwa na maombi haya? Wangapi wanabarikiwa na maombi haya? Kesho tunategemea kuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Mchuta. Ni namjua walikuwa wana maombi ya siku 40. Nafikiri aidha watakuwa wamemaliza Jumapili ya leo, na ilikuwa ni baraka sana. Kwa hiyo kwa upako huo anapokuja kuhamishia hapa, ninajua kwamba kuna kitu Mungu atakifanya katikati yetu katika jina la Yesu. Kumbuka itakuwa ni semina yetu ya kwanza, lakini semina maombi. Kwa tutakuwa tunaomba kuanzia saa 11:30 na yani maombi yanaanza na tunaenda mpaka saa 1, na saa 1 kamili tunamkaribisha ili atupeleke na hatimaye atuingize kwenye vile ambavyo Roho Mtakatifu atamuongoza katika jina la Yesu. Na najua kwa sababu ni mtu wa maombi, kuna kitu kitazaliwa katika jina la Yesu. Wangapi wananaidi wanaenda kutangaza hiyo semina mahali popote ulipo? Kumbuka kwamba utawakaribisha watu wengi na atakuwa na baraka. Wangapi wanamkumbuka Pastor Emmanuel Mchuta tulikuwa naye kwenye Bible School? Yeah, he was one of the powerful ministers of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeye ni Mkenya, lakini bahati nzuri Mungu alimsaidia. Nafikiri alioa hapa Tanzania na atatueleza mengi, na pia ana huduma nzuri kabisa katika jina la Yesu hapa Dar es Salaam. Amen. Basi simama pale ulipo. No, najua umesimama mpaka kimeeleweka. Mjipigie makofi na vigelegele. Hallelujah. Basi nyanyua mikono yako juu nikubariki katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru tunapofika mwisho wa maombi haya. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliyofika hapa. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Tunasema asante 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 katika jina la Yesu. Wewe umekuwa pamoja nasi toka alfajiri na mpaka hapa tulipofika. Tumeona mkono wako Bwana. Kwa hiyo tuna shukrani nyingi ndani ya mioyo yetu. Tunapoleta hizi shukrani mbele zako, ukazipokee katika jina la Yesu. Bwana Yesu, zipokee hizi shukrani zetu katika jina la Yesu. Na hata tunapoondoka hapa Baba kuelekea kwenye majumba yetu na sehemu mbalimbali, ninaomba mkono wako usituache yeyote aliyoko hapa katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba Mungu akafufue mambo yote yaliyokuwa yamekufa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hata kama ilionekana kama amechelewa, kama ambavyo ilikuwa kwa Lazaro, ninatangaza kukawepo na nguvu ya ufufuo kwa wiki hii inayokuja mbele yako. Mungu akafufue mambo yako yaliyokuwa yamekufa katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mahusiano yako yafufuke katika jina la Yesu. Pendo wako ufufuke katika jina la Yesu. Maisha yako yafufuliwe katika jina la Yesu. Mashamba yako yafufuliwe katika jina la Yesu. Biashara zako zifufuliwe katika jina la Yesu. Maisha yako yaendelee kufufuliwa katika jina la Yesu. Na ndoa yako ifufuliwe katika jina la Yesu. Kila nyumba yako ifufuliwe katika jina la Yesu. Na familia yako ifufuliwe katika jina la Yesu. Kila kitu unachokihitaji kilichokuwa kimekufa ukalia, na tangaza wiki hii ikawe ni wiki ya machozi ya furaha katika jina la Yesu. Yaani ukafurahi mpaka ukalie katika jina la Yesu, kwa sababu El Shaddai amejidhihirisha kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Baba, asante maana umesikia maombi haya. Pokea sifa na shukrani katika jina safi la Yesu Kristo. Amen. Basi nyanyua mikono yako juu kabisa, sema Zaburi ya 23. 1, 2, 3. Hakika wema na fadhili zako zote Zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. My year of 2020, my year of divine turnaround. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hongera sana kwa mpe mwenzako mkono, mwambie hongera kwa kuwa kwenye ibada ya kapela. Manake tulikuwa na ibada nzuri ya maombi iliyokuwa ya baraka. Mungu awabariki, neema ya Mungu endelee kuwashika, Mungu aendelee kuwatetea kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.